Kwamba tumefika hapa Kagera, Bukoba mjini na timu yetu ya JKT Queens tukiwa safarini kuelekea Uganda ambako tunatarajia tarehe 12 kuanza mashindano ya Kafu ukanda wa CECAFA. Ni mashindano ambayo tunakwenda kushiriki sisi tukiwa mabingwa wa soka la wanawake Tanzania katika msimu wa 2022-23. Kwa hiyo Watanzania pengine wapo ambao hawajui kwamba JKT Queens inaenda huko kama nani. Tulikuwa mabingwa, tuliwachakaza wote ambao tumekutana nao, na katika mechi zote tulizocheza, mechi 30 katika ligi ya Tanzania, hakuna mechi hata moja tuliyopoteza. Si Simba, si Yanga, wote hao tuliwafanyia shughuli. Sasa tunakwenda Uganda na mategemeo makubwa kwamba tunaleta kikombe cha ubingwa Tanzania. Tumejipanga na tumejiandaa. Kikubwa tunachoomba ni sapoti ya Watanzania, na Watanzania ambao wana nafasi kubwa ya kutusapoti ni wakazi wa mkoa wa Kagera. Tumekuja hapa, tumepiga kambi hapa, waweze kutufahamu kwamba hii ni timu ya Tanzania inakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa katika nchi ambayo ni jirani na mkoa wa Kagera. Tumekuwa tukishuhudia Watanzania wakienda katika mataifa mengine kusapoti timu wanazozishabikia, kusapoti timu za taifa. Sasa hii ni JKT Queens, timu kutoka Tanzania inakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ikiwakilisha taifa, imebeba bendera ya taifa. Kwa hiyo Watanzania tunatarajia kwamba watunge mkono, watusapoti ili tuweze kufanya vizuri. Wale wakazi wa Kagera walioko katika maeneo ya mipakani na kwingineko watakaoweza, tutafurahi sana na tutashukuru sana tutakapowaona wakiwa katika viwanja tutakavyovitumia pale Kampala wakitushangilia ili tuweze kufanikiwa hiki ambacho tumedhamiria kukifanya nchini Uganda, na si kingine ubingwa wa CECAFA, ili tupate nafasi ya kushiriki AFCON ambayo itachezwa nchini Ivory Coast. Kwa hiyo tuna imani na Watanzania kwamba wanapenda mpira na wanapenda watu wao. JKT Queens kwa sasa ndiyo timu pekee ya Tanzania inayokwenda kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo Watanzania, wakazi wa Kagera, tunaomba sana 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 Waganda kule wajue kwamba Watanzania kweli wana mshikamano na wanapenda vya kwao, wanajua kusapoti na kushangilia, na wanahitaji kuona kwamba taifa linakuwa juu, linakuwa na heshima katika nyanja zote, hasa katika nyanja hizi za michezo. Kuonekana kwao pale ni sifa tosha, hamasa kubwa, na kombe litakuja kwa nguvu zao pia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mkuu wa mkoa tunamshukuru, ameelekeza kwamba atajitahidi na yeye kuhamasisha wakazi wa Kagera waje kutusapoti, lakini tumpongeze kwa sababu tayari amekwisha mruhusu mkuu wa wilaya ya Kagera mjini Bukoba, wilaya ya Bukoba kuja Uganda kutupa sapoti. Kwa hiyo wananchi wa Kagera, Bukoba, sijui wapi huko, tunawasihi sana waambatane na mkuu wa wilaya kuja kuishangilia JKT Queens kuhakikisha tunapata matokeo. Katika ligi ya Tanzania kuna wenzetu timu kama Simba, Yanga na nyinginezo zilikuwa na usajili wa wachezaji kutoka katika mataifa ya nje. Lakini sisi kwa kutumia vijana wetu wa Tanzania tuliwapiga, tuliwatandika, tuliwapapasa, tuliwakung'uta kikamilifu tukiwa na hao hao wa Tanzania. Kwa hiyo ile huruka ya kwamba bila kigeni huwezi kufanya vizuri, sisi tunataka tuifute na Watanzania waamini kwamba tunao wachezaji wenye uwezo mkubwa pengine kuliko hao wageni tunao wakimbilia. Tunataka tuanze kuonesha hilo kupitia JKT Queens katika mashindano ya CECAFA tunayokwenda kucheza, Na hatimaye watakaporejea kuanza ligi ya ndani, mkung'uto ule ule uendelee, lakini pia mfano kwa hawa wa kiume kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Msimu huu tunaokwenda kuanza Agasti 15, JKT Tanzania ionekane kweli kwamba Tanzania tunao wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira.